Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Turudi pia kwa upande wa Simba Sports Club. Simba Sports Club wameachana na baadhi ya wachezaji wao, lakini ishu kubwa mtandaoni ni kuhusiana na Erasto Nyoni, Jonas Mkude. Mpaka sasa Erasto Nyoni tumeona Namungo tayari wamemtambulisha bwana. Unadhani kwa the way anavyocheza kuna msaada gani ambao anaweza kwenda kuwapatia Namungo kuelekea msimu ambao unaofuata?
Kwanza Erasto Nyoni kule tunasema kwamba amerudi nyumbani. Si unajua amerudi nyumbani kwa sababu Namungo ni timu ya nyumbani. Kwa hiyo Namungo kumtambulisha Erasto Nyoni ni kitu ambacho yani kwa jicho la kifootball lilikuwa linaonekana kwamba anaweza kaenda Namungo, kama sio Namungo basi huyu hawezi kwenda mbali kwa sababu bado ni mchezaji mzuri. Ni experienced player, ni mchezaji mwenye experience kubwa kwenye ligi ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa, timu ya taifa amecheza, ameitumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa mara kibao, amefuzu nao kwenda robo finali zote hizo nne. Lakini pia unaweza ukasema kwamba usajili wake ndani ya kikosi cha Namungo ambao jana umepiga thank you ya mafungu, si unajua hizi timu zingine zinaacha mmoja baada ya mwingine, lakini wao Namungo wakaona isiwe tabu. Wakachukua package wakasema bwana yenyewe asanteni. Sasa anaweza akaongeza kitu kwenye kikosi cha Namungo, sio tu uwanjani, hata nje ya uwanja pia, kwa sababu ukiwa na mchezaji kama yule, kwanza ni mchezaji kiongozi, ameshaikuwa captain, ni mchezaji kiongozi, ni mshauri mzuri, hata anaweza hata akashauriana na benchi la ufundi kuhusiana na namna mambo yanavyoenda, si unajua wanasema kwamba mtu mzima dawa. Kwa hiyo Namungo wameona mbali, wakamtambulisha nyumbani, si unajua. Kwa hiyo huenda wakafaidika, na mi naona kabisa kwamba nafasi yake ya kucheza inaweza isiwepo mara kwa mara kulingana na ushindani wa namba kikosini pale Namungo, lakini anaweza akaongeza kitu kwenye timu hiyo.
Jonas Mkude pia tukimwangalia kwa hapo, unamuona bado ana nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, tukiona Simba wanachana nao na sasa hivi watu wanaongelea issue ya kuagwa kwa heshima.
Nafasi ya Mkude kwenye ligi kuu atacheza sana. Kwenye ligi kuu ya Tanzania Mkude atacheza sana. Ni Simba tu ambapo alikosa nafasi. Unaweza kusema ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kukuta labda ni timu mbili au tatu ambazo Mkude anaweza asianze kwenye first 11. Lakini Mkude bado ni mchezaji muhimu sana na ni mchezaji mzuri sana. Hakuna mtu asiyejua uwezo wa Mkude. Uliangalia hizi mechi ambazo walipata nafasi kwenye msimu ulioisha kwenye klabu ya Simba, hakuna mechi hata moja ambayo Mkude alitoka na game time mbaya, si ndivyo? Hakuna mechi ambayo alitoka na mechi mbaya Mkude. Mechi zote ambazo Mkude alicheza, alicheza vizuri sana, si ndivyo? Sasa kwa kiwango chake kile, uzoefu alionao kwenye ligi, ukumbuke ameitumikia klabu ya Simba misimu 12 akitoa nao mataji matano, ikiwemo lile taji la unbeaten alipokuwa kocha alikuwa Phiri, Patrick Phiri yule Mzambia, si ndivyo? Sasa Mkude kwenye ligi yetu zinaweza zikawa ni timu mbili au tatu ambazo haanzi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kikosi kama cha Simba pale anaanza nani kwenye eneo lake? Wanaanza Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, si ndivyo? Amekosa nafasi kwa muda mrefu sasa, msimu huu ni wa pili, si ndivyo? Lakini ukienda pale kwa mfano club kama Young Africans unaweza kumkuta ni Khalid Aucho na Yannick Bangala wanamweka nje Mkude, si ndivyo? Lakini ukija Azam labda unamkuta labda Isa Ndala pamoja na Sospeter Bajana, si ndivyo? Wanaweza wakamweka nje Mkude, si ndivyo? Sasa unakuta kwenye hizi timu zingine, timu yoyote Mkude anaanza kwenye kikosi cha kwanza na anacheza vizuri. Mkude sio mchezaji mbaya, ni mmoja kati ya midfielders wazuri sana ambao tumebahatika kuwa nao kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye taifa. Jonas Mkude.
Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye vikosi vyao kwa kupewa mikono ya thank you. Sasa turudi kwenye zile tetesi za wanaoingia. Tumeona kwa upande wa Young Africans pia kuboresha mikataba tukizungumzia. Fiston Kalala Mayele amerejea na mpaka sasa hivi hatujaona thank you yoyote kutoka kwake, japokuwa wadau wengi wa soka walikuwa wanategemea labda Mayele anaweza akatembea. Kwa unavyoona upepo, unamuona Young Africans kumbakisha Fiston Kalala Mayele.
Kwanza kabisa, cha kwanza, Fiston Mayele bado ana mkataba na klabu ya Yanga mpaka bado ana mkataba wa mwaka mmoja mpaka 2024 kwa mujibu wa zile taarifa ambazo zilitolewa baada ya kuongeza mkataba.
Hata yeye mwenyewe Mayele ukimfuata ukimuuliza anakuambia kwamba mimi kuondoka kwangu itategemeana na viongozi wa Yanga, uongozi wa klabu utasemaje, si ndivyo? Kwa sababu bado ana mkataba, anauheshimu mkataba. Lakini tunasema kwamba ukifanya vizuri, yani ni kama umejiwekea, ukifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ni kama umejiwekea kisu shingoni mwenyewe au umejiwekea kamba shingoni mwenyewe, kwa sababu unakuwa unakaribisha watu wengi wanapiga hodi kwako kuja kuulizia wachezaji hao ambao wachezaji au viongozi ambao wamekusaidia mpaka umefanyaje, umefika hiyo hatua. Yanga wamecheza fainali msimu uliopita, si ndivyo? Walicheza fainali na sio kucheza tu fainali, ni kwamba wamecheza fainali na wameupiga mwingi, si ndivyo? Wamecheza mpira mzuri. Sasa watu wanapiga hodi, wanakuja kuulizia, bwana huyu aliyekiwasha sana siku ya fainali, man of the match alikuwa nani? Alikuwa ni Diarra, si ndivyo? Sasa watu wanapiga hodi, wanaulizia huduma ya Diarra. Ukiangalia pia katika michuano hii ya kwenye mechi hizi za kufuzu, kwenye mechi hizi za kufuzu AFCON, Diarra kuna mechi alicheza hapa wakashinda 2-0 ugenini, amedaka dakika zote 90. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wana profile kubwa ambao sio ajabu majanti kuweza kupiga hodi kwa ajili ya kuulizia huduma za wachezaji hao ndani ya kikosi cha Yanga. Fiston Mayele inategemeana na ofa ambazo zitaingia kwenye klabu ya Yanga kwa sababu bado ana mkataba. Itategemeana ni ofa kiasi gani ambazo zitaingia ndani ya klabu ya Yanga, lakini kama Yanga watafanikiwa kumbakiza kwenye kikosi chao kwa msimu ujao au misimu mingine mbeleni, inaweza ikawa ni faida kwao, kwa sababu ukiweza kumzuia Mayele asiondoke kwenye kikosi chako utakuwa umelinda magoli mengi sana, yaani umebaki na mabao mengi sana, kwa sababu hakuna asiyejua uwezo wa Mayele wa kufunga. Hakuna asiyejua. Hata kama asipofunga basi ni mchezaji ambaye ni msaada mkubwa kwenye timu, si ndivyo? Ni mchezaji ambaye ni msaada mkubwa kwenye timu, na ukimuuza au ukimpoteza, ina maana umepoteza mabao mengi sana. Na ukiangalia pia Yanga, kocha mkuu ameondoka. Kwa hiyo huwezi kujua huyo kocha mwingine atakayekuja atakuja na approach gani. Mara anakuja kocha mwingine anakuambia Mayele kwenye mfumo wangu hafiti, si ndivyo? Mimi mchezaji ambaye nataka labda aingie kwenye mfumo wangu labda ni huyu Musonda, Kennedy Musonda au Clement Mzize. Wapo watu wa hivyo, si ndivyo? Yeye anakuambia kwamba mimi kwenye mfumo wangu bwana fulani haingii, haendani na mfumo wangu. Kwa hiyo cha kufanya mimi natakiwa nipate striker wa sampuli fulani, si ndivyo? Kwa mfano kama anaweza kaja kocha akasema mimi nataka mtu ambaye ni mzuri kwenye kufunga tap ins, ile mipira ya kumalizia tu, yani zile za kumalizia. Sasa ukiangalia hataki mambo mengi, anataka tu mpira umezagazaga anamaliza. Sasa anaweza kaja mwalimu wa vile, huwezi jua, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga kumbakiza Mayele itategemeana na zile ofa ambazo zitakuja klabuni, lakini pia itategemeana na ofa yao kwa Fiston Mayele ili aweze kubaki, kwa sababu mwaka mmoja sio kitu. Unaweza kubaki naye msimu huu, msimu unaofuata je, anaondoka free, si ndivyo?
Watu za airport walimuona na yule ambaye tunaweza kusema ni mwanasheria eh? Yes, ni mwanasheria yule. Picha ziko kampokea airport na Nabi akiwa anaondoka pia, na picha ambazo mara kwa mara Mayele anapost. Kama hajaposti kwenye Insta kama nani, basi kaeka Insta stories zinawatisha sana.
Ni kawaida kwa sababu unajua hata wachezaji nao, Mayele aliwahi kusema kwamba bado nina mkataba na Yanga lakini napenda hela, si ndivyo? Alisema, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni kama triggering force, yani inaweza ikawa ni anaongea vile ili mabosi nao wafanyaje, waongeze mzigo, si unajua kwamba bwana huyu ndo msimamizi wangu, si ndio? Na huyo msimamizi watu wakiangalia kwenye juzi kati hapa kwenye sakata la Faisali, alimsaidia sana Faisali mpaka leo hii Faisali sio mchezaji tena wa Yanga, yuko Azam, si ndivyo? Kwa hiyo watu wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyo huenda akawa anaivuruga Yanga au akawa anafanyaje. Leo hii yuko nyuma ya Fiston Mayele, si ndivyo? Kwa hiyo watu wanaanza kupata wasiwasi, au amekuja na yeye anataka Mayele naye aondoke klabuni kama ambao Faisali ameondoka. Kwa hiyo yani hapo lazima watu waogope, kwa sababu Mayele bwana ni mchezaji ambaye hakuna shabiki wa Yanga ambaye ampendi. Leo hii kimwambia mchezaji shabiki wa Yanga yeyote tu, hata huko mikoani wapi wapi, ukimuuliza kuhusiana na Fiston Mayele atakwambia Mayele asiondoke, Mayele abaki. Na ukipitia mitandaoni pia unaona watu wanaandika, wanasema kama shida ni pesa, tuambie, watu waambie tu, watuwekee namba, sisi tuchange, sisi mashabiki tuchangie nini? Kama ni hiyo signing fee tumchangie Mayele abaki, tusione aibu kwa sababu tunataka furaha. Nilisoma hiyo mahali nasema kwamba kama wanaona shida ni pesa, basi mashabiki wao wachangie pesa ili Mayele abaki. Umeona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wana shauku ya kuona Fiston Mayele anaendelea kubakia ndani ya kikosi chao, lakini sio Fiston Mayele peke yake, ni wachezaji wengi wazuri ambao wamefanikisha Yanga kufanya vizuri msimu uliopita.
Mashabiki wanatamani wabaki. Kwa hiyo picha kama hizo lazima ziwatishe.
Tukimalizia swala la mwisho, walau kwa ufupi tu discuss hiki. Kutokana na mafanikio ambayo amepata Yanga msimu uliopita, mkutano mkuu ni kesho. Unadhani ajenda ambazo alikuwa nazo engineer msimu uliopita ni kufikisha timu katika mafanikio makubwa, wamefanikiwa. Sasa kwenye mwendelezo, nadhani wanachama, mashabiki watataka kusikia nini zaidi kutokana na mafanikio ambayo wameyapata?
Kwanza kabisa ni future ya Yanga ipo kwenye mikono salama au vipi? Kitu ambacho Yanga mashabiki pamoja na wanachama watapenda kufahamu. Lakini pia katika moja kati ya ahadi ambazo Engineer Hersi alizitoa wakati wa uchaguzi ilikuwa ni kwamba atawajengea Yanga uwanja kwenye eneo lao pale Karume pale kwenye pale Jangwani pale, yes. Aliwaahidi wana Yanga kwamba ndani ya miaka 4 atafanyaje? Atawajengea uwanja, si ndivyo? Kwa mashabiki wa Yanga watataka kusikia pia labda kwenye hilo hapo labda wamefikia wapi. Lakini ukiangalia ni kama bado step by step. Hata ukumbuke Yanga walipoenda Ikulu pale kwa Mheshimiwa Rais, alimwambia Mheshimiwa Rais kwamba wao ndoto zao ni kuisaidia serikali kwa kujenga uwanja wa kisasa kuelekea AFCON 2027. Yanga pia wao wamehusika kwenye hayo mambo, si ndivyo? Kwa akamwambia kwamba akamuomba mama amuongezee eneo ili waweze kufanyaje? Waweze kujenga uwanja wa kisasa ambao utakidhi vigezo vyote ambavyo CAF wanavitaka, si ndivyo? Kwa hiyo unaona hilo zoezi lipo kwenye mchakato, si ndivyo? Na unajua kujenga uwanja is not an overnight process, sio kitu cha kuamka na kesho uwanja huu hapa, hapana, si ndivyo? Sasa ni vitu ambavyo mashabiki wanatamani kuona, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Msemaji alikuwa msemaji wa kipindi hicho Haji Sunday Manara aliwahi kusema kwamba mtazungumza yote, mtatoa ahadi zote, lakini mashabiki wanataka kuona nini? Mpira mzuri uwanjani na matokeo yanapatikana. Yaani klabu inapata furaha sana sana kupitia nini? Matokeo uwanjani. Haya ya nje ya uwanja ni mambo ya uongozi pamoja ni. Kwa hiyo uwanjani, yes kabisa, exactly, mashabiki wanataka kuona timu yao inafanya vizuri, na ikifanya vizuri na maana mpinzani asiwe vizuri, asifanye vizuri, si ndivyo? Kwa hiyo wao wafanye vizuri kuliko mpinzani wao ambaye ni nani? Mpinzani mkubwa wa Yanga tunajua ni Simba, na mashabiki wa Simba pia wanapenda kufanya vizuri, wanapenda kuona timu yao inafanya vizuri kuliko mpinzani wao ambaye ni nani? Ambao ni Yanga. Kwa hiyo pale ndio inakuwa vile mashabiki wanapenda kuona hivyo vitu, lakini pia kwa vitu vya ndani zaidi ndio kama hivyo masuala ya uwanja, labda uchumi wa klabu, mapato na matumizi, watu watataka kufahamu, kwa sababu unajua hapa wanajua kabisa kwamba baadhi ya wachezaji wamenunuliwa, baadhi ya wachezaji wameondoka, si ndivyo? Lakini wengi wameondoka as free agents, si ndivyo? Kwa hiyo na wengine zaidi na zaidi watahoji kuhusiana na usajili, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye dirisha la usajili. Watu watataka kujua ni nani anaingia kikosini, ni nani anaondoka, si ndivyo? Kwa hiyo hayo mambo yote, na ni nani anayekuja kuwa kocha mkuu. Profesa Nabi ameondoka, nani atakayekuja kuwa kocha mkuu kuchukua nafasi yake? Ni vitu ambavyo ni mashabiki na wanachama watatamani kuona.
Mimi nikushukuru bwana kwa time yako.
Shukran sana ndugu yangu.
Yes, na hivyo ndivyo ambavyo tumediscuss today kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Nikiwa na mwanahabari mwenzangu. Pointi ya msingi kwa maoni yako pia kwenye hilo, unaweza kusubscribe hapo chini ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Yusuf. Kila kitu kipo under control, na unaweza kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kama @jrmtitatv. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha pia zote. Ina pia toa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Kwenye mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools, kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sina la ziada. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.